Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine la tatu la kuzingatia ili usiweze kuwa na kisasi ndani ya moyo wako au usiweze kulipa kisasi, kutokumwazia Mungu upumbavu. Ile ni jambo jingine. Ni habari zingine ambazo tukirudi nyuma kumwangalia Ayubu, utakuja kuona Ayubu wakati anapitia jaribu lile, Mungu alisharuhusu jaribu katika maisha yake. Ayubu anasema pamoja na yote aliyoyapata, lakini hakuthubutu kumwazia Mungu pumbavu. Unamuwaziaje Mungu pumbavu? Inafika mahali watu wengi, inafika mahali anazungumza kwamba Mungu hayupo, kwa sababu namna jinsi anavyotendewa, namna jinsi anavyofanyiwa, namna jinsi ambavyo anatukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kuzingatia ili usiweze kuwa na moyo wa kisasi ndani ya moyo wako ni kutokumwazia Mungu pumbavu, ni kutokuona ya kwamba Mungu hana msaada katika maisha yako, ni kutokuona ya kwamba Mungu hana msaada wote upande wako. Kama mke wa Ayubu jinsi alivyotazama baada ya kuona mume wake ameteseka, kila kitu ameishiwa, yeye anawaza amkufuru Mungu kwamba Mungu hayupo, hamna Mungu wa hivi, mkufuru ukafe. Bwana, huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu hakuthubutu kuweza kuwaza hivyo. Sasa kuna watu wengine tunapitia changamoto, tunapitia magumu, tunapitia kusemwa, lakini nafika mahali sasa tunasema kama Mungu ameruhusu iwe hivi, basi hamna Mungu, bora niache tu, Mungu hayupo. Huo ni upumbavu. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Katika eneo hilo tunahitaji ya kwamba pamoja na yote ambayo tunakutana nao, pamoja na magumu ambayo tunakutana nao, hatutakiwi tumwazie Mungu upumbavu. Ikifika mahali ukaanza kumwazia Mungu upumbavu, maana yake umeamua kwenda mwenyewe, na ukienda mwenyewe tayari kisasi ndani yako itakuwepo. Utakuwa na chuki na wale ambao wako kinyume na wewe, utakuwa na chuki na maumivu na kuwaza kulipa kisasi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22 anasema ya kwamba katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Yote aliyoyapata na magumu aliyokutana nayo, Ayubu hakuthubutu kutenda dhambi. Unajua mwingine anaweza akakutana na magumu sasa anaamua bora tu niende sasa nikafanye tu dhambi ijulikane moja kwa moja. Ijulikane moja kwa moja kwa nimekosa. Huo ni upumbavu na utasababisha moyo wa kisasi ndani yako. Hautakaa salama na hautakuwa salama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuelewe hilo. Kuna namna Mungu wetu anaweza kutufanyia mambo makubwa tusipokuwa na moyo wa kisasi. Mungu anafanya mambo makubwa kwa adui yako ambayo huyo adui yako anaweza kuwa baraka katika yale unayoyatenda. Jambo la kutambua la msingi zaidi ya kwamba kisasi ni cha Bwana pekee, au anayetakiwa kulipa kisasi badala yako ni Mungu mwenyewe na sio wewe. Lazima tuelewe ya kuwa hata kama tumekosewa kiasi gani, anayetakiwa kulipa kisasi ni nani? Ni Mungu. Hautakiwi uchukue hatua ya kulipa kisasi hata kama adui ameinuka kiasi gani. Wewe fanya ya kwako, kisasi ni juu ya Bwana. Hilo lazima ulizingatie, lazima ulielewe katika maisha yako kwamba kisasi ni cha Bwana, sio cha kwako. Warumi sura ya 12 mstari wa 17 mpaka 19. Neno la Mungu linasema hivi: msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Neno la Mungu liko wazi kabisa ya kwamba hatupaswi kulipa kisasi, hatupaswi kulipa ovu kwa ovu, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema ya kwamba yeye ndo atalipa, ghadhabu yake ndio itafanya kazi. Wewe unatakiwa kutenda yaliyo mema na kupambana kuwa na amani na watu wote, kupambana kuhakikisha mna furaha na watu wote.
Hii itakusaidia katika maisha yako. Itatusaidia wote pamoja, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwezesha, ni Mungu ambaye anatupenda sana na tujali sana. Na anasema anawanyeshea mvua waovu kwa wema. Maana yake Mungu lengo lake ni watu wote tuweze kukaa naye siku ya mwisho. Ni watu wote tuweze kulisi ufalme wa mbingu. Kwa anapoona watu wengine hawako sawa, moyo wake unaumia, moyo wake unasononeka. Kwa lazima tuelewe ya kwamba tunapaswa kusimama katika mema na wala hatupaswi kuchukua hatua mikononi. Tusijichukulie sheria mikononi. Hata kama umekosewa, umevamiwa, usichukue hatua sheria mkononi ya kuua. Ukiua kesi inageuka, hata kama wewe ulikosewa. Hata kama huyo mtu alikuwa amepanga kukunyonga, lakini ukimnyonga inakuwa kesi. Umeua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeua. Kwa nataka nikwambie katika mambo hayo ya kuzingatia, ukitembea nao vizuri na kuyatambua, ndani yako hautakuwa na moyo wa kisasi. Ndani yako hautakaa uwe na kisasi. Na Mungu atakupenda sana na utafurahisha sana moyo wa Mungu, na Mungu hakika hatakuacha. Sasa unaweza ukatazama kwa kiwango gani umefika katika eneo hilo. Je, una nguvu gani ya kustahimili na kubeba vitu hata kama inafika mahali unakosewa? Mwingine sasa anasema mimi na hasira, mtu anapokuja unitendea kitu cha ovyo moyo wangu unakasirika. Yeye anasema ya kwamba muwe na hasira lakini muwe na kiasi. Jua lisichwe bado umebeba hasira hiyo. Ni kawaida mwanadamu kuwa na hasira, na kila mwanadamu ana hasira. Lakini kumbuka, hasira ya mwanadamu haitendi haki. Na kwa kuwa haitendi haki, tukapewa tahadhari. Tuwe na hasira lakini jua lisichwe. Maana yake siku nzima kama umekasirishwa asubuhi isifike jioni, bado umebeba hasira ile. Unakuta mwingine akikosewa hasira inajaa mpaka mwaka mzima, wewe una hasira tu. Hiyo hasira ndio inakuja inageuka inatengeneza kisasi, badala ya kutengeneza inaharibu. Na wakati mwingine mtu adizane hilo ni pepo, yani ni roho kamili ambayo inatesa watu wengi leo hii. Unakuta mtu ana roho ya hasira, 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 hasira. Ni pepo kamili, ni roho kamili ambayo inawasababisha watu wasimwone Mungu, inawasababisha kuwafarakanisha na Mungu. Basi angalau hasira yako iwe ni hasira ya haki, hasira ya haki, wala isiwe hasira ya kulipa kisasi, isiwe hasira ya kurudisha baya. Itakusaidia na itatufanya kutuweka salama katika maisha yetu. Tutakuwa salama tuendapo, tutakuwa salama kila tunapokanyaga. Kwa hiyo mwana wa Mungu, zingatia hayo. Yupo Mungu anayeweza yote. Yupo Mungu ambaye anaweza kuwezesha. Yupo Mungu ambaye anaweza kutia nguvu na kukupa maarifa na kukupa uwezo wa kustahimili na kuweza kuyafanya haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Roho Mtakatifu vile vile ambaye ndio msaidizi wetu, ambao unatakiwa kuwa naye kila mahali unapoenda, mguu wako unapokanyaga na yeye anatakiwa awepo ili akusaidie mahali ambapo utashindwa. Yeye anaingilia kati, anakutuliza. Kwa hiyo tuna haja na huyu Roho Mtakatifu vile vile. Mwambie Roho Mtakatifu, nakukaribisha katika maisha yangu. Ninakuhitaji utembee na mimi. Ninakuhitaji uende na mimi kila mahali. Ninahitaji usimame na mimi Roho wa kweli. Mwambie Baba. Mwambie siwezi katika haya, lakini wewe ndio unaniwezesha. Wewe ndio utakayenisaidia. Wewe ndio utakayenishika mkono. Wewe ndio utakayekuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutambue na kulielewa hilo. Bila kupoteza muda sasa, nenda mbele za Bwana. Kwa dakika mbili, dakika ngapi, mwambie Mungu asante kwa neno hili. Mshukuru Bwana kwa neno hili ambalo Mungu amesema na wewe asubuhi leo. Baba, tunakutukuza na kuinua mfalme wa falme, kwa kuwa umekuwa mwema sana Jehova ile, kwa kuwa umekuwa mwema sana mtakatifu. Tunasema asante Bwana majeshi, asante Baba kwa fadhili zako. Tunakutukuza watoto wako mfalme, kwa kuwa Mungu umetusaidia, kwa kuwa Baba umesema na sisi kwa neno lako hili.